Serikali kupitia Chama cha Mapinduzi CCM imetenga shilingi bilioni 14 kwa ajili ya ukarabati stendi ya mkoa wa Geita ambayo imekuwa na changamoto kubwa hasa wakati wa msimu wa mvua. Katibu wa Sekretariat ya CCM Issahajjiussi alitoa taarifa hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika katika kata ya Buhalala, Shilabela mkoani Geita. Ussi amesema kuwa serikali imejipanga kutekeleza miradi yote inayolenga kuboresha maisha ya wananchi kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya CCM ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora bila bugdha. Aidha, alieleza kuwa jumla ya vikundi 600 vya vijana, wanawake na walemavu vimenufaika na mikopo ya takriban shilingi bilioni 1.4 kati ya shilingi bilioni 4 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya vikundi vya maendeleo. Katika hotuba yake, Ussi alimwomba mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kusimamia utoaji wa mikopo hiyo ili kuhakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa wenye sifa na wenye uwezo wa kuzirejesha. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Evariste Gervas aliwasihi wanachama wa chama hicho kufanya kampeni kwa amani na kuepuka lugha za matusi, akisisitiza umuhimu wa kudumisha utulivu wakati wa uchaguzi. Hii ni News Update Media.
Za usafirishaji kwenye nchi yetu. Hakuna mwananchi yoyote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaweza kutoka eneo moja kwenye mkoa wake akashindwa kufika mkoa wa pili. Jitihada za serikali yetu imetandika mtandao mkubwa wa barabara za lami kwenye nchi nzima. Ukitoka Geita unao uwezo wa kwenda sehemu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gari ndogo, gari ya saluni, kwa kupitia barabara za lami. Mafanikio haya ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami maana yake ataimarisha na kuhamasisha uongezekaji wa biashara ya kusafirisha watu. Kwa kuwa biashara ya kusafirisha watu itaongezeka, maana yake na mabasi yatakuwa yameongezeka. Serikali ya CCM imejipanga kuboresha kituo cha mabasi ama stendi ya mabasi ili sasa wananchi watakaokwenda kusubiria huduma katika kituo kile waondokane na usumbufu wanaopata hivi sasa. Katika mradi huu serikali tayari imetenga shilingi bilioni 14 na tayari utaratibu wa kutafuta zabuni ya kumtafuta mkandarasi imeanza na sio muda mrefu mradi huu utaanza kutekelezwa. Lengo letu ni kutaka kuona jamii ya Tanzania kila mmoja kwenye huduma zake anapata huduma iliyo safi, iliyo salama, bila bughudha, bila kero lolote. CCM oye! CCM oye! Kwenye eneo hilo hilo, kwenye mji wa Geita yapo maeneo bado yalikuwa hajakamilika kwenye uimarishaji wa barabara ya lami. Serikali ya CCM imetenga fedha na kuanza mradi wa ujenzi wa kilomita 17 za lami katika mji huu wa Geita. Lengo la kuimarisha miradi hii ni kuona kwamba tunaimarisha huduma ya barabara za lami kwenye mji wetu wa Geita ili kuimarisha na kupandisha hadhi mji wetu.
Tusiende kufanya kampeni za kutukanana, tusiwatukane wale wenzetu, kwa sababu sisi tunayo mambo ya kwenda kuyazungumza. Tunakwenda kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawajua wao wamejiandaa kwa ajili ya matusi, lakini sisi tusiende kuwatukana, kwa sababu tunaamini watu hawa tunakwenda kuwashinda na tutakwenda kuwaongoza, lakini tutakwenda kuwaletea.
Umejenga ofisi ya serikali ya mtaa, Tanzania haipo. Tanzania haipo. Alikuja mkuu wa mkoa kuizindua, mkuu wa wilaya akaomba kuwe chumba cha dawati kwa ajili ya wilaya, na akasema ingekuwa maeneo fulani ilikuwa inachukuliwa na mkuu wa wilaya itumie. Kwa wananchi wa Lwenge mmeniheshimisha na sitawaangusha. Lwenge itasonga, Kalangala itasonga, chini ya Temba, chini ya Nagamyasu, mambo ni moto.
Nasema yatosha. CCM Fredrick, karibu mama, nikutambulishe. Nina mke mmoja.
Ngoja kwanza, tumemaliza na jambo ni mtaa hapa. Shilabela oye! Hapa vipi hapa? Hapa sawa? Afu kule wenzetu hawajui hata kusoma na kuandika. Hapa mpaka Kiingereza kinagongwa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi leo. Sasa.
Anasema
Ana mke, alafu yawezekana huyu ni mmoja aliyetelekeza mke. Sasa mimi sijatelekeza mke. Mama, taja majina yako kwamba mimi nilikuolea sehemu gani. Alafu cha pili ni kwamba ueleze Fredrick Masalu jinsi gani ambavyo ameleta power for change kwa wewe. Sikiliza, sisi wewe. Huyu mwanamke watu wa kupinga wamesema hivi, mnachagua Fredrick kuwa mwenyekiti wa Shirabela, ana mke mfupi. Na mimi nakubali, mke wangu ni mfupi, mimi siwezi kuokota vya chini, yeye ananisaidia. Sikiliza, sikiliza. Cha pili ni kwamba kuna vitu mke wangu hawezi kuvipata. Kwa mfano, hawezi kuvipata labda kufanyia barabara safi, maji safi, kiwanja kilichonunuliwa, wananchi wanateseka sababu ya soko. Huyu namsaidia kuona mbele. Mimi mrefu, kwa hiyo nitakuwa naona vitu vya mbele, maana mimi nina maono ya tai. CCM oye!
CCM oye! CCM oye! Samia oye! Kwa majina yangu naitwa Flora John Bunuma, nimezaliwa Kasamwa hapo Dineli. Mume wangu ni mwenyekiti mgombea Fredrick Nzengola. Wananchi wa Shilabela, naombeni kura zenu. Tayari muangalie miaka 5 jinsi alivyowapigania, alivyowatendea,